Moja kwa moja basi karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM na niruhusu basi nianze katika eneo moja la kule Njoro. Njoro iko Nakuru. Naam. Kuna kioja kilitokea kule Njoro ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa ametakiwa kukoma kumtenga mkewe kisha kufanya mashauriano ya maswala mazito na mjakazi wake, yani wengine wanasema maid na kadhalika. Kwa hivyo kulingana vile unaelewa, yani kulingana na penyenye ni kwamba jamaa huyo amemwamini sana kijakazi wao hivi kwamba akipanga mambo ya boma na ya biashara yake hupata ushauri na kipusa huyo, jambo linalomtia tumbo joto mkewe. Yani anasema hivi, huyu msichana ana werevu wa kiwango cha juu, chochote ambacho ananishauri kufanya kinafaulu sana. Kwa hivyo jamaa ameangalia, ameona kwenye biashara huyu msichana akimwambia fanya hivi, tufungue, tufanye hivi na hivi, yani ana werevu. Kwa hivyo jamaa amefika mahali anamsikiza sana. Ai, unasikiza mtu ambaye anafanya kazi na unaacha mke wako. Nakumbuka atafika mahali either ataamua kuhama, ataamua kuresign, utabaki na mke wako, utabaki tu pale nyumbani. Kwa hivyo unamsikiza sana, unaacha. We, hapo ni hatari bin. Okay. Kwa hiyo basi mama alifika mahali ikaleta shida na jamaa anaendelea kusema hivi, eti mke wangu ana nafasi yake tofauti maishani mwangu na asiwe na wasiwasi. Jamaa alisema. Kwa hivyo anasema mke wangu asiwe na wasiwasi, wewe una nafasi special maishani mwangu, lakini huyu mwanadada akinishauri chochote, mimi hufuata, kwa sababu kila huwa ananishauri kinafaulu. Okay. Haya. Hivyo ungalikuwa huyu mke wa huyu jamaa utafanyaje? Na ukiwa huyu kijakazi utadu? Naam. Si makosa yake, yeye vitu akishauri inafaulu. Anyway, asemi kitu, tafakari zaidi, wasemaje? Naam. Na napotafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka eneo la, acha twende pwani kule, toke maeneo ya Njoro. Kule pwani, Makupa Mombasa, ambapo basi yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja ambaye unajua wanaume mkiwa makini sana. Jamaa hapa amebaki kwa mataa na majuto baada ya unaona ni watu ambao unapatana na mtu, unaona mchumba mzuri, unafikiria haya huyu wa kuoa, na akaacha mwingine. Kumbe aliacha mchumba wa kwanza akaja kwa huyu juu ya pesa. Akaenda aka make sure amechukua pesa yake, amechukua, amejifungulia biashara na kadhalika, alafu akamwacha akarudia yule wa kwanza. Wanadada nao kabisa. Unafanyaje wandugu? Tuma transport unakula. Biashara nafungua mnasema ni yenu, kumbe ni yako. Tabia gani surely? Anyway, unapotafakari juu ya hayo cost, nikaenda bado Diani kule eneo la Kwale, ambapo inasemekana kwamba kuna barubaru wa hapa alijilaani, alihisi vibaya. Unajua kuna watu ambao huchukua mwaka mzima kufikiria na kuchukua hatua. So yeye alichukua muda mrefu kuchukua hatua, na kuchukua muda mrefu hivyo ilimcost. Akiendelea kufikiria tu akasema ameota na amejua kwamba huyu ndiye atakuwa mwenzake katika ndoa, lakini hakutoa sauti. Na katika kule kutotoa sauti basi akapata chelewa chelewa, atapata mwana si wako, akapata basi si wake, ameenda hivyo, ikaisha, imeenda, imeenda, nikaenda. So jamaa anajipiga kichwa, lakini metupa mbao. Please don't take 2 years to think, just take enough time then take a step. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Tafakari zaidi.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
It's Alchemy Music.
Sikiliza.
Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Narudia tena, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ni juze lipi limekubamba zaidi? Kwa huyu ambaye basi kusikiza mjakazi zaidi kuliko mke, ama kusikiza basi mjakazi zaidi kuliko mme. Anyway, either way, lakini the first time, the first side ndio apply sana, na hiyo utasikiaje? Anyway, ndio mambo hayo. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu tuzidi kusemezana zaidi. God bless you. VMM, napenda sana. Subscribe, eh? Bye.